Position na quote yako ambayo iko kwa hiyo karatasi kabla tuende kwa no, secretary ama treasurer? Secretary. Haya.
Yes.
Haya, Msella.
Okay, number one, venye nimewambia, according to report yangu ama record zangu ilikuwa inasema the total amount yenye imeenda kwa bank was hiyo venye nimewambia, it was 2.497. So, mnanisikia? 2.497. So 2.497, that is what inaweza pata records zao na transactions zao zote. So the other amount yenye inaleta hiyo pesa, hiyo 3.9, siwezi record na siwezi pata nini zao. That's why nilikuwa na request for hizo ma statement of which bado sijazipata. That's number one. Number two, I can't say family iko sawa na hiyo nini, na hiyo record venye ilikuwa, because imekuwa ikiniletea issue personally home that mimi nilikuwa kwa committee na some things, because ilikuwa inasemekana some things mimi nilikuwa na demand, of which some of them are lies, because kama nimekuwa na issue sana sana, especially kwa mtu wa catering. Number one, nataka kuclarify, mimi sikuwa najuana na mtu wa catering na mimi sikuleta mtu wa catering. That one naweza sema kama the whole committee kwa hapa. Mimi sikuleta mtu wa caterer na mimi sikuwa najuana na mtu wa caterer. Mimi nilikuwa introduced kwa mtu wa caterer the day that Tony alikuwa analetwa home, that is tarehe 4, of which Liz ndiye aliniintroduce kwa mtu wa caterer, akasema huyu ndio brother ya Tony, akanisalimia na akanipatia chakula. That's how nilijua mtu wa caterer. Number two, nikiclarify kwa tent, the guy tushaifanya naye launch, which ndio tulifanya naye Nice and Lovely, na the guy anafanyanga kazi hapa Egesa, of which nikileta proposal ya mimi najuana na, cause nilikuwa naona akipost status zake, naonaga akipost weddings, so mimi nilisema wakiuliza mtu wa tent, nilisema najua mtu anaitwa Mark. Liz akasema anajua huyo Mark hata yeye, nasikia akaniambia, "Ah, let me call Mark, kama ni Mark ni mtu mzuri, nafanyanga kazi na yeye." That is mtu wa tent. Number three was because issues, the reason why I explain hivi ni because issues imekuwa sana sana, especially mimi home kwetu, that mimi ndo nilileta hao watu wenye walikuwa wanafanya kazi hapo. Number three was Fela. Chairman asked me about Fela, nikamwambia Fela, kama ni Fela ako sawa, because Fela tushaifanya na yeye kazi. He's the one who called Fela, waka agree the certain amount yenye wali agree. Number three was, if I can remember, mtu alifanya kazi pale mwingine was, okay, sound system. Sound system mwenye alifanya kazi alikuwa Oyugi, of which Oyugi tushaifanya na yeye na Ongoro. Sisikiki vizuri.
Yes.
Ah. So sound system ilikuwa Oyugi, but Oyugi alikuja tukiwa meeting home. Tukatoka na Oyugi, tukaenda, Oyugi ako na club hapo karibu na kwetu. Tukaenda na Oyugi kwa club yake, akatupatia chakula and akatuonyesha sound yenye ako nayo. Akaambiwa since kila mtu ameleta proposal yake, tupe proposal yako. Akapeana proposal na the committee iliagree na proposal yake. Unaona? So that is nikiclarify part ya hiyo yenye inasemekana mostly online that mimi ndo nilileta watu wenye walifanya kazi hapo. So mimi sikuleta watu walifanya kazi hapo. Proposal yangu ilikuwa ya tent, na hiyo tent Liz mwenyewe alikuwa anamjua na kila mtu alikuja akakuwa introduced, na mimi nilipeana, hata sikupeana namba, nilipeana proposal na wakampigia wakaongea, unaona. So hiyo issue imekuwa ikiniletea issues mingi sana, especially with my family. So nikiclarify hiyo. Number two is about the amount. The reason why nimekuwa na issues sana na hii, na familia yangu pia imekuwa na issues sana na hii, it's because according to Lizmo mwenye alikuwa na handle pesa sasa kama treasurer, Ako accountable for 3.9. The 3.9 is exclusive the expenses za candlelighting. Unaona? According to report yenye iko pale, because some of my people home, especially my sisters, wananiulizanga these questions zenye zingine nashindwa kuwajibu. Unaona? 3.9, that is exclusive the candle lighting expenses. You understand? The record yenye iko pale online is 3.9 including the 100 ya expenses za Egesa na Fine Breeze.
107.
So that one inaleta issues. Number two, kitu imeleta issues kubwa sana ni tukiwa nyumbani, the amount yenye tuliambiwa deficit was 100 and something. Well, it was 100 100 deficit.
123,000.
Deficit nyumbani ilikuwa 123,000 yenye tuliambiwa after hiyo 3.9 tuko na deficit ya 123,000. So ikichukuliwa hii 50,000 yenye ilichukuliwa ya mwisho yenye imeleta issue pia, ilikuwa inabaki deficit ya 70 73,000.
73.
Unaona? My mom alikuja akaniuliza baadaye because kwa record yenye anaona pale deficit is 1200 and something. Is it 1250? So she asked me kama walitoka hapa, hadi akaniuliza, "Kwani mlikuwa mnataka kunicon?" Nikamwambia aje? Ananiambia kama hapo mlikuwa mnaniambia deficit is 73,000. Unaona? Mmeenda huko mnaandika deficit is 1250. Hii pesa ingine imetoka wapi? Unaona? So hizo ndio vitu zimekuwa zikiraise some questions zenye hata mimi nashindwa jibu ya kuzijibu. So the problem is, first, committee haikukaa chini ika break down kila kitu, that this and this and this, especially sisi home hatukukuwa na hiyo breakdown. Mimi personally sijakuwa na hiyo breakdown. Unaona? My mom, my sister, kila mtu hawana hiyo breakdown. Ili raise tu hivyo venye iko, that pesa yenye ilikuwa ni 3.9 na ilitumika hivi na hivi na hivi na hivi na hivi without the breakdown venye iko hapo online. Unaona? So hiyo imeleta issues mingi. So venye ilitoka online imekuwa that venye ilitoka online, my family wamekuwa na ma issues, a lot of issues, that mbona hamkutubreakia down, and sahii tukisikia pesa imepotea, it means that kuna issue, that why hamkutubreakia down hizi vitu, kila kitu ime raise question mark, let me say. So hiyo question mark ndio hata mimi nilikuwa nataka kujua inatoka wapi.
Now, one question to you. You mentioned kwamba there were demands you are okay with na zingine you are not okay with. Maybe you can list demands you are okay with, then later the ones you are not okay with.
Demands on my side ama on committee side?
On your side first.
On my side, I can say demand yenye nilileta, some of them hazikufanyika.
Kama?
Number one, demand yangu ilikuwa t-shirts. T-shirts for the family, because family tuko wengi, tulikuwa karibu watu, let's say total ni watu around 32, watoto peke yake ni 26. Unaona? So I asked about the t-shirts, but niliambiwa haiko kwa budget, haiwezi fanywa. That was my demand. So the amount yenye ilikuwa paid for the t-shirt was 9000.
10.
The 10.
10.
It was 10. The amount was paid, it was 10 for some t-shirts. So ikabaki that hizo zingine mimi nikamwambia zitengenezwe tu zote, mimi ndajilipia personally. Demand number 2 was grave side. Grave ilikuwa wakishafanya ndani na nje kila kitu, ilikuwa tile iwekwe flat. No. Tile ikiwekwa flat, ilikuwa the total amount ya tiles ilikuwa 3600, si ndio?
Ya juu.
Ya juu. Ilikuwa 3600. Mimi nilikuwa nataka hiyo yenye mmeona sahi black, hiyo yenye imewekwa chini, imewekwa double, hiyo black. That was my demand. But sasa haikufanyika hivyo. Nikasema mi personally ndachukua fundi. Nilichukua fundi, tukaenda Homa Bay, nikanunua tiles, nikamwambia lipa hiyo 3600, the rest uniachie mimi ndalipa. The total amount was around 15,000, 15,600 I guess. Akalipa 3600, mimi nikalipa the rest from my pocket. That was demand number 2. The demand number 3, of which hiyo ilifanywa na committee, was Hiyo wiring ya nyumba, because mimi niliona no reason ya nyumba ifanywe repair lakini hawajafanya wiring, because repair ilikuwa kwa budget yao, it wasn't my demand, unaona? So wakakuja wakafanya wiring. The total amount ya wiring was 49,000, si ndio? Was 49,000. Hiyo ndio kitu yenye naweza sema ilifanyika out of budget yenye mimi nilidemand.
Choo.
Na choo.
Choo hujasema.
Oh. But choo, it wasn't a demand. Choo was a request.
But si bado zote ni request tu.
Oh.
I would like him explain himself, amalize, we continue.
So choo was a request yenye nilisema kuna watu wanaweza, the way fundi aliniexplain, aliniambia that kuna simiti zinaweza baki na mchanga inaweza baki pale. What we should do, instead of hizo vitu ziende waste, tunaweza tengeneza nayo choo. Nika approach chairman, nikamwambia venye fundi ameniambia, akaniambia wataona venye, in fact walikuwa wote, wakaniambia wataona venye watafanya, of which ilifanyika vizuri, choo ikatengenezwa kama part of the family. So naweza sema vitu zilikuwa out of the budget zenye zilifanywa, it was wiring na choo. So hiyo ndio ilikuwa out of the budget za vitu zenye zilifanywa, na hizo ndio naweza sema maybe ni demand. But demand ya tent, demand ya sound, demand ya sijui nini, demand ya hizo vitu zingine zote, I was out of it. Hizo zikuwa demand zangu na sikuwa najuana nao watu na si mimi nilileta hao watu.
Now, Mike, a quick one. Budget ikitengenezwa, were you part of the creation of the budget?
We were both of us, including Prince Indah. Na the budget ikitengenezwa, kulikuwa na proposal ya pesa inaenda kubakia family, of which hiyo ikuwa part of hii pesa ilikuwa inaenda kufanya repair. Repair ilikuwa part of the budget na pesa ilikuwa inabakia family ilikuwa part of the budget. So kulikuwa na repair zifanywe zote, alafu pesa ibakie family, pesa a certain amount yenye ilikuwa imeproposiwa.
Now, before we go to everything umeeleza, because I've been noting them down. Now, kwa budget yote vile ilipostiwa na chairman, wapi ilienda beyond ile mlikubaliana on the meeting?
Number one ni transport and logistics. Hiyo siwezi danganya, hata mimi iliniraisia questions. Transport and logistics. And number two was, according to venye mimi nilisema ama niliambiwa, the proposed budget ya caterer ilikuwa 1.7. That is first proposed budget ya caterer. But kuna some things after sasa vitu zimesonga mbele, niliambiwa hatuna do, so what we should do, kuna vitu tunafaa kureduce. Caterer ikakuwa that the first proposed caterer, nikikumbuka nikiambiwa, alikuwa anafaa alete on fourth, alikuwa anafaa tupatie chai jioni, alikuwa anafaa tupatie supper, kesho yake alikuwa anafaa tupatie breakfast, alikuwa anafaa tupatie lunch na alikuwa anafaa tupatie supper, na the next day alikuwa anafaa tupatie breakfast ndiye atoke. No, ni ukweli? So after budget imeenda venye ilienda, wakasema we should reduce some things, ikakuwa reduced. I personally nilisema tutoeni hii supper ya siku yenye ya fifth, siku yenye Tony anazikwa, tutoeni hiyo breakfast ya the next day, unaona? So ikuwe wanatupatia hiyo chai ya jioni on fourth, wanatupatia supper na wanatupatia breakfast na lunch, unaona? Of which tulijua, mimi nilijua ita reduce a certain amount, unaona? Number two was the A-frame tent. A-frame tent, nikiambiwa budget iko high, I personally nakumbuka nikiambia Liz, aliniambia about the tent yenye alikuwa na propose, yenye ilikuwa a VIP tent, but ilikuwa inawekwa kama U, unaona? So hatukuwa tunatumia A-frame. Nikasema they should ask Huyo Mark, huyo jamaa wa tent, what if I reduce, because tent yenye ilikuwa tutumie A-frame ilikuwa 11 sections, alafu ilikuwa inafaa kuwa na TV mbili. Achana ile ilikuwa katikati sasa.
24 24.
Ilikuwa inafaa kuwa huku 24, huku 24. Kwambia they should ask what if to reduce hizo sections, alafu to reduce na screen. Unaona? That is what we did. Wali reduce A-frame from 11 sections to 8 sections. Waka reduce TV from 24 24 to 30, moja yenye iliwekwa hapo katikati. Unaona? So personally mimi nilikuwa najua hiyo ni ina cut cost. Unaona? Because the proposed budget ya hiyo VIP tent na hiyo A-frame ikiwa 8 sections ilikuwa almost the same thing. Unaona? So hizo ni vitu zenye nilikuwa na try pia mimi to reduce budget at least tufike kwa kiwango yenye tunaweza. But sasa the issue imekuwa tuli reduce but still tuna go beyond budget yenye tulikuwa ama ilikuwa ama tulikuwa nayo. Unaona?
Thank you for clarifying on that. Now, demands committee walikuwa nayo?
Demands committee walikuwa nayo.
Yes. That maybe you as a family hamngeweza ku
Hatungeweza kufanya
Yes. Labda walikuwa na demands na hazikufanyika ama zilifanyika.
unless you ask them, because personally sidhani kama kuna kitu walisema tufanye tukakosa kufanya.
Now, before nipatie any of the family members chance wajibu the claims you've made, Now, one thing, uliongeza pesa ngapi kwa t-shirt?
Committee.
Because unasema walitoa 10,000 then uliongeza how much?
29,000, of which niko na deficit ya 24,000.
Now, mkimake budget, was that part of the budget?
No, it wasn't. That's why nimesema it was my demand.
It was your demand.
Yeah.
So at least walijaribu.
Walijaribu.
Now, kwa grave umeongelea kuhusu 15,600. Ni pesa uliongeza ama ni pesa
Aha.
12.
yote ya kutengeneza grave nje?
Hiyo ni pesa niliongeza.
15.
Now,
No, si, ni 12.
15 minus 33,000.
Ni 15,600 minus 3,600.
That is 11,400.
So 11,000 ndio niliongeza.
ndio uliongeza. Now, to the chairman, mbona Mike aliongeza 15,000 ilhali kwa budget yenu ya gravesite tunaona you have 59,800?
I think
Oh, hiyo ndio maana siwache tuwapee hii kitu.
tusome everything.
Mbona mnakimbia sana?
Sawa, acha tumalizane na Msella basi, chairman.
Alafu hiyo atasoma zote vile fundi hata nini hizo zote itakuwa hapo.
Then you can Okay.
Na tuko na receipt zote pia.
Msella, just a minute. Kabla tuende kwa clarification. At some point you made a post online na ukasema ya kwamba you are not in control of cash flow, cash in and cash out from your personal account.
Yeah.
But now you have the records, you have the statements.
Yeah.
Can we say that you are now satisfied or not on how money was used? That is question number one. And question number two, one thing I would have expected you to answer directly without mincing words. Was there anything at home that was repaired to the cost of 321,000? Hizo tu, alafu tuende kwa clarification.
My budget according to my record na quotation ilipewa na fundi, you say 300, 300 and
321.
321,770.
321,000. I don't think.
You don't think so? So in short, the repairs that were made at home hazifiki 321,000 on a realistic approach, eh?
Yeah. Yeah.
Number two, ulisema kwamba Liz ambaye amekaa karibu na wewe ambaye pia ni committee member, ya kwamba Liz was proposing people you know. But were you in control of payments?
No, I wasn't in control of any payments.
Were you in control of discussions of what to pay the actually the procurement of those particular tents, sound and stuff like that?
I wasn't in control.
So you only knew that money was getting out and money was coming in.
Yeah.
Okay, sawa.
So now, Ajwang, songesha mic. So,
Now, Msella, when the committee was formed, you were the treasurer.
I was.
Were you the treasurer up to the end of the funeral?
No.
At what point did you realize you are not the treasurer, and who took over from your role? And were you aware that the person was taking over your role?
Number one is Sijai kuwa na matanga na sijai kuwa na matanga kwetu. So this thing ilituhit vibaya sana, na mimi ndo nilibaki hapo kama kijana. So most of the time nilikuwa ushago, because sometimes hata walikuwa wanaona nilikuwa na fatigue yenye na travel ushago, nirudi Nairobi tena usiku yake nitoke niende ushago. So hiyo kitu ilikuwa inanipatia headache mingi, so that hata kuunderstand that ile kukua that unafaa kutumiwa pesa, unafaa kufanya hii, unafaa kutumiwa pesa, unafaa kufanya hii, haikuwa kwa position yangu, understand? So mostly nilikuwa ushago. So the time nilikuwa na realize that mimi si treasurer, it's because kuna vitu singe make payment juu zinafaa kufanywa payment huku na mimi niko nyumbani. Hakuna venye ningetumiwa pesa huko ndio tena ni make payments vitu zinafaa kumekiwa payments huku, understand?
So did you hand over your role as the treasurer, or you just realized you are not the treasurer?
I did.
To who?
I did to Lizmo. At the moment nili realize I'm not making a lot of payments. Unaona? So nikasema because hata mimi nilikuwa naona because most of the time nilikuwa nyumbani, now acha Lizmo handle the cash.
Sawa. So thank you so much. Pia mpandisha pelekea Liz. So Liz, I just want you to clarify on something. Utuambie record zako. How much kwa bank according to your record?
How much was in the bank?
Exactly.
Exactly.
According to your record, then we compare with what he has.
What Msella has.
No, I don't have a current bank statement, but I have a statement that we got when we, the 2 point something million.
Can you get the exact figure, please?
I have a bank statement. The last bank statement we got from Kayole was 2,137,000. That was on 17th July. I don't have a current bank statement. So, oh, fine.
Now, just on that finance, tukiongelea the previous before tuende break, tulikuwa nataka kujua how much was generated from Egesa and how much from Fine Breeze.
That's why I'm here.
Nice. It's going to help us to understand what the secretary is going to read. Ama yeye ndiye ako nayo?
Just
Yeye ndiye ako na kila kitu hapa.
Okay. Pandishie mic.
Excuse me, at what point am I allowed to answer Msella? Or I'm on his concern?
For now, you can just answer them.
No, we have all the questions, so I think we'll wait for secretary amalize.
Yes.
Oh.
Then we'll go one after. So secretary, tafadhali utaenda na program yetu. Tuambie how much, sawa, how much was generated from Egesa and Fine Breeze, and of course kwa record zako how much do you have ama zilikuwa kwa bank account?
Na nyinyi pia mtaenda na programu yangu. Mzuka, wacha nisome, sijasoma.
Yes.
I think you people demanded for this book. And first of all, let me apologize for the inconvenience caused. Tulianza na tena tukai cut short. Not that we are hiding something, but I was not aware of the interview. And I was on my own errands. Na kurudi, nikapata kuna interview. So, viewers, I had to go and get my book where it was. Now, first of all, to report this to people outside, our fans, our friends, those who relatives, on behalf of the committee. And at the same time, the most important part, I have to give the artists, because they are the people who elected me to be their secretary on this issue of Tony. I think this is a chance I've got so that I can explain myself. Now, I'll start our collections. That is our first collection, tulikuwa Egesa. From gate, tulipata 354,100. Stage, tulipata 449,550. M-Pesa, tulipata 499,414. Pochi, tulipata 84,300.
That's all.
Total 583,714. Gate, Pochi. Remember Pochi was operating. 312,905. Cash.
Is that still Egesa?
I'm still on Egesa.
Egesa, Egesa.
Pole, pole. That is still Egesa.
You have read total
You have read Pochi twice.
Yes. Just take the calculation.
twice.
Pochi, you've read?
No, they're correcting you.
Kindly, Secretary, we stay guided, but then when you repeat something, we know you're
Yes.
Pochi somo diriyo.
repeating something.
That's what I'm telling you.
The pochi yako right.
We only had one pochi at the gate.
No. The pochi
Pochi.
Oh, it was twice.
yako right because the amount ilikuwa inakuja kwa till ilikuja ikakuwa full. So we had to use my number as pochi.
Pochi.
That explanation is good enough.
Exactly. Thank you, Mike. Now, pale kwa gate, cash was 41,900. Total from gate, 354,100. I mean, total cash at hand from that Egesa tulikuwa na, the cash tulikuwa na at hand was 449,550. Total money collected Egesa was now 1,337,169. Total money now, that is exclusive pesa ya Honorable